Kuna jambo nimehisi kukumbushwa watu nikiwa nimekaa pale, nikahisi ya kwamba wakati Roho wa Mungu alipoongea wakati wa kwanza na akasema, wamama tusipotoka, kwa hakika kilio kilichokuwa Misri kitasikika kwetu. Hapo ndio tuko wapendwa. Na nikakumbushwa nikumbusha watu mstari mmoja tu nataka tusome, maana nimehisi sasa nikumbusha watu in Jeremiah chapter 9 verse 17, kuanzia verse chapter 9 kuanzia 17. Nataka tusome maana kuna mstari hapo nimesikia tu nikumbusha watu. Wakati nilipokuwa nimetulia nikasikia nikumbusha watu kuhusu hayo maandiko. Chapter 9 nisomee kuanzia 17, maana nimesikia kuna mstari hapo nimeambiwa nikumbusha watu, but let us start from verse 17. Isome.
Tusome kwa Kizungu. We are reading in the book of Jeremiah chapter 9 from verse 17. Inasema hivi. This is what the Lord Almighty says. Consider now. Call for the wailing women to come. Send for the most skillful of them. Let them come quickly and wail over us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasikia nikumbusha watu mambo ya wamama wanaohitajika kusimama waombe, na nikasikia nikikaa pale ati kila wakati ninaposimama niwakumbushe wamama ya kwamba munatakikana kusimama na kulia mbele ya Bwana sababu ya familia na sababu ya watoto.
Let them come quickly and wail over us, till our eyes overflow with tears and water streams from our eyelids. The sound of wailing is heard from Zion. How ruined we are! How great is our shame! We must leave our land because our houses are in ruins. Now, you women, hear the word of the Lord. Open your ear, words of his mouth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hizo mistari, huo mstari ndio nataka muusikize, maana nimesikia Roho wa Mungu akinihimiza niwakumbushe hii mistari miwili. Soma. Ati this is the Lord says, it is not me, it is the Lord.
Yes. Now, you women, hear the word of the Lord. Open your ears to the word of his mouth. Teach your daughters how to wail. Teach one another a lament. Death has climbed in through our windows and has entered our fortresses. It has removed the children from the street and the young men from the public squares.
22 sasa.
22. Say, this is what the Lord declares. Dead bodies will lie like dung on the open field, like cut corn behind the reaper, with no one to gather them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo mstari wa 22, if you will not stand and pray, very soon it will come to happen. Ti Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba, Na kama konzi ya ngano nyuma yake avunaye, wala hapana mtu atakaye ikusanya. Kila mahali kutakuwa na mili imeanguka na hakuna mtu ataweza kuokota. Kwa hivyo yeyote yuko pale, usome mstari Jeremiah 9 mstari wa 22. Hivyo ndivyo Mungu asema, hivi karibuni msiposikia vile Mungu amekuwa akiwawarn from last year, hapo sitakuwa na sitaulizwa na Bwana, maana mimi nimefanya kama Ezekiel. Ati alisema ya kwamba unaposema uambie watu watubu wakose kusikia, hautaulizwa. Mimi ujumbe nimewafikishia, msimame na mtubu sababu ya watoto, msimame na mtubu sababu ya taifa. Hivi karibuni mizoga ya watoto itajaa kila mahali katika hii taifa, na hakutakuwa na mtu wa kuokota hiyo mili, hakuna mtu atakuwa wa kulilia hiyo mili, maana watu watakuwa washafariki wengi zaidi. Kwa hivyo mushike na muelewe vizuri mstari Jeremiah chapter 9 verse 22. Hivyo ndivyo Mungu asema, hivi karibuni itakuja kufanyika katika hii taifa. Kwa hiyo mkijua ya kwamba palikuwa na Noa, kaambiwa na Mungu ambia watu wajenge safina, maana mvua itanyesha, na watu hawakusikia. Noa aliweza kujenga safina na ilichukua muda, lakini mvua ilinyesha. Nataka kuwakumbusha Wakenya popote mlipo, mkae mkijua ya kwamba msikie msiposikia, yale Mungu amepanga kufanya yatafanyika. Mvua ilinyesha, lakini Noa na familia yake waliokoka. Je, wewe umesikia sauti unapuuza? Mungu asema amewapatia second chance ya kutubu. Kila mahali ni kilio, kila mahali ni kilio. Mahali tunaelekea hakuna mtu ataweza kumfadhili mwenzake. Maana mkumbuke Roho Mungu alisema ya kwamba kilio kilichosikika Misri kitasikika kwa manyumba zetu. Na Misri kila nyumba kulikuwa na kilio, maana wazaliwa wa kwanza wote walikuwa washakwiza fariki. Kulikuwa na kilio katika Misri, na hicho kilio ndio Roho Bwana asema kitasikika katika taifa la Kenya. Wapendwa, ningewasihi ni wakati wa kila mmoja kusimama na kutubu, kusimama na kuomba, maana Jeremiah 9 mstari wa 22 Mungu asema ameushikilia na mkono na anakuja kutimiza, maana andiko lazima litatimizwa tusiposikia na tutubu. Mungu akawatende, akawasaidia kusimama, maana wale wachache ndio wanakaa wakisema ulisema itakuwa, ulisema itakuwa. Ni Mungu akasema na amenikumbusha niwaambie hayo.